Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima kabisa la kusubscribe, ni kuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, kuna taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hiyo inasema Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 3 Aprili 2024 jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua wajumbe kama ifuatavyo. Ndugu John Mongella kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, akichukua nafasi ya ndugu Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Ndugu Amos Gabriel Makalla kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, akichukua nafasi ya ndugu Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu Ali Salum Hapi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, akichukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Ndugu Jokate Urban Mwegelo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM, akichukua nafasi ya ndugu Fiki Rafaeli Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, hiyo ndio taarifa ambayo tumeamua tukuletee moja kwa moja kupitia chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kubwa ni kuwa ndugu Amos Gabriel Makalla kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, akichukua nafasi ya ndugu Paul Christian Makonda. Hiyo ndio ilikuwa habari kubwa sana ambayo imetrend sana hivi karibuni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kumteua ndugu Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa kule Arusha. Kwa ilikuwa gumzo kubwa sana, nani atashika nafasi yake. Kwa hiyo sasa mrithi wa Makonda amejulikana kuwa ni Mheshimiwa Makalla ambaye amechukua nafasi ya Paul Christian Makonda. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa mbalimbali ziweze kufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Ubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.